Yes, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv, hii ni chaneli pekee ya kimichezo inayokuhakikishia kukupa update za kimichezo kwa 100% kabisa. Ni kusii tu, jambo ni moja, kama bado hujasubscribe unaweza kuanza sasa ili usipitwe na uhondo wa habari za kimichezo muda wote. Jambo kubwa tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, hii ni YouTube channel yako pekee ambayo inakupa update za kimichezo kwa 100% kabisa zenye ubora mzuri kabisa. Endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa tulizokuandalia. Kwingineko basi ndani ya Da Yanga African, mabingwa wa kihistoria, ambapo sasa wanaonekana gari likisuasua. Da Yanga African wachezaji wake wote wakionekana kuhitaji kuvunja mikataba. Skendo zimekuwa zikienea nyingi kweli kweli, lakini ndio ukweli uliopo leo hii. Stephane Aziz Ki, mtaalam pasi mnyumburiko, miguu yenye nguvu, akiweka wazi barua yake ya kuiomba Da Yanga African kuachana na sakata la mpira hapo Da Yanga African na kutimkia katika klabu ya Simba. Sio siri tena, Aziz Ki naye kasepa. Basi magazeti mengi yakiwa yanaandika ukipita mtaani kauli ni moja, sio siri tena. Baada ya Fiston Kalala Mayele kutimka, sasa ni zamu ya Stephane Aziz Ki. Baada ya Diarra Diong kutimka, sasa zamu ya mwamba Stephane Aziz Ki. Ndo hivyo tena, Aziz Ki rasmi anaachana na klabu ya Da Yanga African moja kwa moja kwenda kuhakikisha anakwenda kujipanga kwa mambo mengine kuendelea. Hili ndio game na huu ndio mpira wa nchini Tanzania. Usajili unakuja kufanya mambo kuwa tofauti. Da Yanga African wakishindwa zuia silaha zake na kutimka. Hili ni pigo kwa Da Yanga African, sio siri tena.